Yes, karibu tena wewe mdau mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV. Kama ilivyo kawaida kuletea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yakiendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Basi na time hii nipo hapa kukuletea matukio ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, na tumai wengi tunamkumbuka mtoto Anthony ambaye alivuma sana baada ya kumshtaki baba yake kwa kisa cha kutaka kuuza shamba. Mtoto huyo tunajua alibahatika kuchaguliwa na moja ya meneja wa shule ambayo inajulikana kama Amani Vumwe ambayo inapatikana huko Arusha. Na mtoto huyo akaenda huko na alianza kufundishwa lugha ya Kiingereza lakini pia masomo mbalimbali kutoka shuleni hapo. Na ni muda umepita sasa hivi tangu tumesikia stori hizi za mtoto huyu Anthony. Lakini mtoto yupo bado anaendelea kufanya vizuri katika masomo yake, na hivi karibuni moja ya mapresenter kutoka Millard Ayo ama Ayo TV walifanikiwa kwenda kumtembelea mtoto huyo na kujua ama kuona maendeleo yake katika masomo yake, na hatimaye wameweza kuonana na mtoto huyo. Ameweza kujielezea ni nini ambacho anakifeel kutokana na kufika pale shuleni na kufundishwa, na sasa hivi anaweza kuongea vizuri Kiingereza na ameweza kufanikiwa hata kuwafundisha baadhi ya wanafunzi wenzie jinsi ya kujifunza matamshi mbalimbali ya lugha ya Kiingereza, na ameweza kujua jinsi ya kutofautisha baadhi ya maneno kwa maana ya opposite ya neno fulani ni neno fulani, na alibahatika kuwafundisha wenzake. Lakini ukiachia maendeleo ambayo ameweza kuyapata mtoto huyu Anthony, lakini pia aliweza kusoma risala ambayo iliwafanya watu wakabaki kinywa wazi kwa lugha ya Kiingereza, ambayo risala hiyo aliandikiwa na mwalimu wake, na risala hiyo ilikuwa inalenga kuwashukuru wazazi na mgeni rasmi ambaye alifanikiwa kufika katika shule hiyo kwenda kuwatembelea, na alijaribu kuwa anawashawishi wazazi kuwapeleka watoto wao katika shule hiyo ya Amani Vumwe kwa sababu ni shule ambayo yeye anavyodai ni shule bora na inaweza kumbadilisha mtoto kutoka pale alipokuwa mpaka kumweka katika level ambayo atakuwa sawa na atafanikiwa katika masomo yake. So mtoto huyo alipata nafasi ya kusoma risala hiyo, na katika kusoma risala hiyo alibahatika kupewa zawadi, watu walimtunza kutokana na kile ambacho aliweza kukisoma mbele ya wazazi hao, na aliweza kupata kiasi kama cha shilingi 28,000. Na baada ya kuuliza kiasi hicho ambacho alikipata alikipeleka wapi ama kimekwisha, alidai kwamba kiasi hicho cha pesa alimpatia anko wake ili amtunzie. So hayo ndo mambo ambayo aliojiwa mtoto Anthony na akaweza kuyaelezea kiufasaha kabisa. Lakini yule presenter pia alikumbushia kuhusiana na ishu ya baba yake kuuza shamba. Akazidi kufunguka kwamba hatakubali baba yake auze shamba kwa sababu akiuza lile shamba watakuwa hawana mahali ambapo wataenda kukaa ama watakuwa hawana mahali ambapo wanaweza kuishi. Na anachodai kwamba hata kama ukiwa mfanyakazi wa mtu unaweza ukawa unafanya kazi za watu, lakini hata kama ukiwa mfanyakazi wa mtu na unaweza ukawa unafanya kazi zake lakini akashindwa kukulipa kutokana aidha akawa hajaingiza kile kipato ambacho atakulipa wewe, na hivyo ikapelekea ukawa huwezi kupata mahali pa kuishi. Hivyo ukiwa na shamba unaweza ukajenga na ukakaa pale, na baadaye kama pesa ikipatikana unaweza ukafanyia mambo mengine, si kufikiria tena sehemu ama mahali ya kujenga. So hayo ndo mawazo ya mtoto Anthony. Ukifikiria ama ukijaribu kutafakari uwezo wa kufikiri wa mtoto huyu, hakika utakubaliana na mimi kwamba mtoto ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria, na mambo anayofikiria kabisa yanaweza kuwa ni juu ya umri wake ama yanaweza kuwa ni beyond umri ambao hanao. Na hii ni kwako wewe mpenzi wa Eddy One TV, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Unamuonaje mtoto Anthony? Hivi unazungumzia nini kuhusiana na uwezo wake ambao alionao, uwezo wa kutafakari na kuchanganua mambo? Unazungumzia nini? Unaweza kuacha komenti yako katika uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. Lakini kikubwa zaidi, unaweza ukashare na mashikaji zako ama marafiki zako ama familia pia waweze kujua kile ambacho kinaendelea kumuhusu mtoto huyu Anthony. Kiukweli ni mtoto ambaye amebarikiwa na ana uwezo wa kipekee, na katika watoto ambao nimewahi kuona ambao wana uwezo mkubwa sana, Anthony ni mmoja kati ya watoto ambao wana uwezo sana. Na tumezoea kuona watoto kutoka nchi za wenzetu huko ughaibuni ndio wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiria, lakini tuna bahati kupata mtoto huyu hapa Tanzania.
Ni mtoto ambaye ana uwezo wa kutafakari na kuchanganua mambo, lakini pia anaweza kushauri na ukaona kabisa anachokushauri kina maana. So haya ndo ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story kibao ambazo zinaendelea kumake headline katika mitandao mingi ya kijamii. Chao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.